Basi na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, utubariki kwa neno lako. Nena pamoja na kila mmoja wetu tukiwa kwa kanisa la Emmanuel Tulon, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, muniruhusu ama niseme ojomo, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. He loves not keep tired. Leo nataka kuanza kuhubiri kwa kuuliza swali hii. Ingo, wewe ni nani? Je, wewe ni nani? Mwingine akaniambia, padri, haujui. Wewe ni chenye unaonesha ukiwa umetingizwa. Wakati unachokozwa ndio watu watajua wewe ni nani. Mwingine akasema wakati mtu anachokozwa ndio unajua yeye ni nani. Mwingine alipochokozwa akasema stupid in Jesus name, hata mimi naweza kukutukana. Yaani wakati unatingizwa, yenye iko ndani yako inaonekana. Nataka niwaambie, kuko na watu wengine wanatupa maneno baada ya kuchokozwa. Kuna wamama, kuna mama moja nilisikia alikuwa wa chama cha MU. MU anaimbanga Mothers Union ni nini? Ni chama cha kina mama waliojitoa kwayo kuilinda ndoa. Mtoto akamtukana, mtoto akamchokoza kwa jikoni, alitupa neno kilo 20. Je, huyu mama ni nani? Bado naendelea kuuliza swali hii. Je, wewe ni nani? Ingo, wewe ni nani? Mwingine akaniambia, padri, si ukitingizwa tu peke yake, wewe utajulikana ukijaribiwa. Siku moja nilikuwa na shilingi 100 peke yake kwa mfuko. Ukiwa na pesa peke yake kwa mfuko na uingie kwa matatu, ukifika kwa matatu unalipa hiyo pesa kwanza, ndio chochote ikitokea umelipa pesa. Mimi kama padri nikatoa hiyo 100 nikapatia kondakta tukiwa Kiminini, nilikuwa naenda Kitale, ilikuwa 50 bob. Nikajua atanirudishia 50 shillings na kurudi nitarudi nyumbani salama. Nasema wewe ni nani? Utajulikana ukijaribiwa. Wacha nipatie huyu jamaa 50 bob.